Ambapo unakuja kuna event, kwa sababu siku ya leo pia tunaona umependeza.
Kupendeza. Mimi najisikia vizuri zaidi nikiwa nimependeza. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Vijana ambao wanajifunza kupitia wewe, unataka wapate kitu gani? Kwa sababu wapo ambao hawaamini kwenye kupendeza au urembo kama hivi. Watu wenye leo wamefanikiwa kufanya graduation yao, unataka watoke hapa na nini kwenye kichwa chao kutoka kwako?
Kwanza kabisa ni kujiamini. Ni kujiamini katika kitu chochote ambacho unafanya katika maisha, lazima ujiamini na umtangulize Mwenyezi Mungu. Yes.
Unachukizwa na mtu ambaye akija kuna event apendeze?
Hapana, kila mtu ana personal choices zake. Kama nilivyokuambia mimi nikiwa nimependeza nakuwa more confident. Yaani nakuwa more confident nikiwa nimependeza. Yaani ukikuta na mimi ambaye labda niko sijapendeza na Hamisa ambaye amependeza ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo in order for me to look good, to feel good, I have to look good.
Mume wako ili apendeze unataka avae kitu gani? Labda unaweza kuzingatia kitu gani? Kwa sababu unafahamu kwenye
Mume wangu avae tu casual. Mimi napenda akivaa casual. Yes, like a simple t-shirt or a shirt na suruali poa.
Lakini caption uliandika kwamba shemeji yenu bwana muongo sana, anasema hajawahi kuona mrembo Tanzania kama mimi. Ilikuwa kama jokes au ilikuwa?
Sasa hiyo si ni caption. Vya caption viachie caption.